Ngoja ngoja, kama umeweza kupatana na hii video, ujue Mwenyezi Mungu kuna jambo ambalo anataka uweze kulisikia siku ya leo. Kama umeweza kupatana na hii video, kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu anataka ukisikie. Na huenda wewe ukawa ni mtu ambaye utatumika kubadilisha nchi ya Kenya. Maana Mwenyezi Mungu anazidi kutuma tu ishara, anazidi kutuma ishara katika watu wake, na kuna wale watu ambaye ni wateule. Mwenyezi Mungu anazidi kutuma ishara ili waweze kujijua na waweze kujigundua. Nataka kukuambia kuna ndoto ambazo mnaziota usiku. Kuna ndoto ambazo mnaziota usiku na hizo ndoto hamuelewi maana yake ni nini. Kuna ndoto alafu kuna ile spirit ambaye huwanga inakuingia nyakati ambazo uko katika shida fulani. Unajiuliza, je, kwani wewe ndio unaweza ukawa mkombozi ama ukawa mtu ambaye atatumika kubadilisha nchi ya Kenya? Wacha nikuambie, Mwenyezi Mungu anaongea na wewe na uweze kuniambia ndoto gani ambazo unaziota ili niweze kukufafanulia zaidi, maana kuna kitu Mwenyezi Mungu anataka juu ya maisha yako. Maana Mwenyezi Mungu ameweza kuniletea ndoto fulani na hizo ndoto nikaweza kuzifafanua, na Mungu anazidi kunitumia ishara tofauti tofauti nyakati za usiku wakati ambapo nimelala. Kuna ndoto napokea, alafu kuna ndoto naona kuna watu wanajaribu kutumiwa hizo ndoto pia waweze kujigundua na waweze kujua Mungu anawaambia nini katika maisha yao, na waweze kugundua ni nini ambacho kinafasa kufanyika katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo nakwambia kuna ndoto ambazo unaota alafu ukiamuka unakosa kuzikumbuka. Maana shetani amesha kuteka nyara akili zako, hauwezi ukakumbuka ndoto ambayo uliyoiota usiku. Hapo ni kumaanisha shetani is over you, na huwezi ukakumbuka ndoto wakati shetani yuko juu yako. Maana kama kuna ndoto ambazo unaota ndoto alafu unakosa kuikumbuka, weza kuniandikia jambo kwenye comment section, naota ndoto alafu nakosa kuikumbuka, na mimi kama Naturelikes nitaweza kukuambia ni kwa nini haupokei ndoto zako. Na huenda unapokea ndoto alafu unaikumbuka, lakini ndoto maana yake hauielewi, kwa maana hujafungua nguvu zako za kuelewa ndoto inamaanisha nini. Na mimi niko hapa kukusaidia ili kuweza kuelewa ndoto zako ambazo unazoziota kila siku. Unaamuka unakumbuka ndoto lakini huelewi inamaanisha nini. Na kuna wale ambaye wanaota ndoto wanakosa kuzikumbuka. Ningetaka kukuambia Mwenyezi Mungu amenileta kwa maisha yako kwa sababu, kwa maana kuna nguvu za shetani ambazo ziko juu yako, na Mwenyezi Mungu ameweza kunituma juu ya maisha yako kwa ajili ya wewe kuja kukusaidia. Kwa hivyo kama unaniamini, kama umeamini nguvu za Mwenyezi Mungu lazima zinakutembelea, na nguvu za Mwenyezi Mungu zinaongea na wewe usiku na mchana. Weza kwanza kunisubscribe hapo kwenye video channel, alafu kwenye comment section weza kuandika ni ndoto gani ambazo unaziota na nitaweza kuwatafsiria. Alafu kama we unaota ndoto unakosa kuzikumbuka, kuna video ambayo nitaileta, utaweza kusoma jinsi ya kukumbuka ndoto yako. Kwa hivyo kama wewe mtu ambaye Mwenyezi Mungu anaongea na wewe, maana Mungu ako na sababu yako na Mungu ako na jambo jema juu ya maisha yako, ningetaka kukuambia hivi msikilizaji wangu, weza kunifollow, weza kusubscribe hapo, finya alama ya kengele, na utakuwa umetenda jambo la maana sana katika maisha yako, maana utasoma somo kubwa na somo la maana kuhusu nguvu za kiroho. Na Mwenyezi Mungu anataka kukutumia wewe kubadilisha familia ya watu wengi, not familia yenyu. Anataka ubadilishe familia ya watu wengi, maana nchi yetu sasa ni kama nchi yetu imeshikamana, nchi yetu inakuja kuangamizwa na moto, nchi yetu inaenda hivi, inaenda kupotelea. Na Mwenyezi Mungu kuna wale ambaye amechagua wataweza kuokoa wale wengine. Ndipo nakuambia hautaweza kuokoa familia yenyu peke yake, utaweza kuokoa pia familia zingine. Kwa hivyo weza kusubscribe, finya alama ya kengele, na Mungu atatenda mema juu ya maisha yako, na Mungu lazima atakufungulia kile ambacho aliweka ndani yako, maana kila mtu kuna kile ambacho Mungu aliweka ndani yako. Maana kama unataka kujua kile Mungu ambacho aliweka ndani yako, fanya vile nimekuambia, na Mungu atazidi kukubariki, na Mungu atazidi kukuweka huru, na Mungu atazidi kutenda mema juu ya maisha yako. Asante sana. Asante.